Sinakupenda vile nawe unajua, wenye wivu vile wanajisumbua, moyoni uvimbe baby, karibu kuchua, baby darling. Yeah, that is Te Amo nilifanya na App. It's a very good sound. Inaomba mashabiki wa stream kwenye digital platform zote wataenjoy muziki mzuri. And Tocha, ngoja nikupe verse moja nasema: Masheri koko nangai, penzi umetia doa, niridhani tile dai, mboni umeitoboa, nisione mama, nisione tena, nisione, nikome mama, ukaona vyema, nikome.
Mambo vipi brothers and sisters na wote ambao umechagua Lokoma TV kama TV yenu ambayo mnaitazama right now. Hii ndio chemba nambari 1 ya stori zote za michezo pamoja na burudani. Bana, it's sana kukutana na moja kati ya washikaji ambao wana vipaji vikubwa sana vya music. Huyu hapa anaitwa BOSSIGIA Tena. Bana, mambo vipi mzee wangu?
Kama kawaida bro.
Sana.
Safi.
Bana, hongera sana kwanza kwa kazi ambazo unazifanya.
Thank you, nashukuru sana, nashukuru na asante pia kwa support yako, nimefurahi sana.
Mimi ni shabiki yako mkubwa sana. Unajua kuna ngoma unaweza ukazisikia ngoma kali alafu unakuwa umfahamu mtu ambaye ameimba, lakini unakuwa unaisikia tunajua hii ngoma ni kali sana. Wewe ni moja kati ya watu ambao unatoa nyimbo alafu nyimbo zako ni kali sana, watu wanakutafuta, lakini sio mtu wa kujichanganya sana. What's wrong bro, na kipaji kipo?
So kwamba sijichanganye, ila nafikiri tu ni swala la muda na kidogo kidogo, stepwise. So muda ukifika utanijua zaidi, lakini tunajichanganya.
Okay. Ni kama sasa ndio umeingia sana kwa hasira kwenye music, licha ya kwamba tayari umeshawahi kufanya kazi ambazo zimefanya vizuri sana kwenye social platform, sawa. Kwa nini this time around umeona ni muda sahihi wa kuweza kupush sana kazi zako?
By the way, mimi nimeanza kwa hasira muda mrefu. Toka nilivyoona siku ya kwanza nilikuwa nimeanza kwa hasira kabisa. Ila nafikiri tu ilikuwa muda bado, pia nilikuwa sijakutana na watu, ila unapokuwa unafanya kazi mara kwa mara, unazidi kutoa kazi, unakutana na watu wengine, wanazidi kukusupport. Kwa hiyo ni mojawapo ya growth ya ukuaji. Kwa hiyo unazidi kufanya kazi, unakutana na watu wanatusupport, tunafika mbali. Lakini toka day one nilikuwa nina hasira kufanya kinachokifanya.
Okay. Nilikuwa nimejaribu kupitia page yako ya Instagram, nimeona ulihudhuria tuzo za TMA. Unafikiri ulideserve kuchukua tuzo yoyote kwa mwaka huu au unafikiri bado uko unasikilizia na unasoma mchezo?
Kwa mwaka jana nafikiri nilideserve kwa sababu mwaka jana nilitoa ngoma kali sana, nilitoa ngoma tatu na ngoma nne. Ngoma mbili zilikuwa za R&B pure kabisa, ikiwemo Te Amo na Happy pamoja na Drunken na Tracer. Lakini kwa bahati mbaya kwa mwaka jana kulikuwa mna kipengele cha Best R&B Songs kwenye tuzo za TMA. Nafikiri kwanza hiyo ni changamoto moja ambayo nilitamani sana kipengele cha R&B kiwepo ili wasanii wa R&B ambao tunafanya chini ya Bongo Flava tupewe nafasi. Lakini kwa mwaka huu ambao unaanzia, basi tuombe Mungu atusaidie. Yeah.
So R&B ndo muziki wako ambao unauaminia sana?
Yeah, mimi naimba R&B lakini nipo chini ya Bongo Flava kwa sababu Bongo Flava ndo muziki wa Kitanzania kabisa. Ila chini ya Bongo Flava kuna category kama R&B na pop na vitu kama hivyo. Kwa hiyo mimi nafanya R&B na Afrofusion. Yeah.
Mmekuwa na mashup nzuri sana wewe na Happy. Mmefanya ngoma mbili?
Ngoma moja.
Ngoma moja. Oh yeah, imeenda sana. Watu wakaona mna deserve kufanya more, yani mnaweza mkafanya hata album pengine ama EP ama mkatu bless na collab nyingine. Kuna hiyo plan?
Plan ipo kwa sababu kuzingatia Happy ni dada yangu na pia ni saiko yangu, ni rafiki yangu. Tunasapotiana vitu vingi sana. Kwa hiyo nafikiri muda ukifika watazisikia project zipo, tunafanya ngoma tumefanya ambazo zipo ndani, muda ukifika zitatoka kabisa.
Ni Happy hana muda mrefu sana kwenye game, sio sana kivile, lakini tayari ameshachukua tuzo. Hiyo inakupa hasira kiasi gani kuona kwamba na wewe unaweza ukapambania tuzo?
Kwanza Happy ana deserve kwa sababu ni msanii mkali, ni msanii ambaye anajua kwa anachokifanya, ni msanii mkali. Kwa nafikiri ni swala tu la muda, na muda ukifika na mimi watanisikia, nitapata nafasi. Ni swala kabisa la muda. Yaani mimi na najua nitaichukua tu. I have time, yeah.
Okay, mara nyingi unasema good songs na good vibe ya music inaendana pia na looking ya mtu. Do you think muonekano wako, the way you look, style, itakupush kwa haraka kwenda kule ambapo unataka kuchukua hizo milestones za music?
Kwa namna moja ama nyingine sidhani sana. Mimi nafikiri kikubwa ni sound, kwa sababu ninachokifanya bila kuwa na silaha ambayo silaha yenyewe ni muziki mzuri, siwezi kufika kokote. Kwa hiyo nafikiri sound itanipeleka sehemu fulani, lakini mambo ya muonekano hivyo ni vitu extra kabisa. Yeah.
Okay. Umehit milestone, umehit platinum naweza nikasema kwenye social medias. Nafikiri umefikisha stream zaidi ya milioni 1 this time around kwenye all social platforms. Hii imeongea nini kwenye career yako?
It's a big step kwa sababu Mwaka jana ndo nilianza kudistribute rasmi kabisa kwenye digital platform zote. Mwaka jana mwezi kama wa tatu hivi nilivyotoa Te Amo na Api ndo nilianza kudistribute. Kwa hiyo ndani ya mwaka mmoja kupata streams milioni 1 na zaidi ni a big step, ni step kubwa sana, na nafurahi na na appreciate pia. Nafikiri naweza kufika mbali zaidi, inanipa sana moyo sana sana ya.
Sasa hii nani anakusaidia kupush harakati zako? Yani uko chini ya nani?
Mimi binafsi sina management, siko chini ya mtu yoyote, ila mimi nina timu yangu kubwa kabisa, nina timu ya watu wengi, nina timu ikiongozwa na meneja zangu wawili, nafanya kazi na Disaila David, nafanya kazi na Bahati Mandoa, nafanya kazi na timu kubwa ya mambo ya picha, video, pale studio ya Shua, kama unamjua Shua, anafanya photograph pale na anafanya pia video hii. Kwa hiyo nina timu kubwa ya watu wengi sana ambao tunakuwa tunasapotiana, kwa sababu mimi najua peke yangu siwezi kwenda, kuzingatia sina management. Kwa hiyo familia yangu ndio inanisupport. Yeah.
Hiyo sure ndo hao V Academy ambao ni kuna siku niliona umepost clip uko nao.
No, V Academy wale ni pia ni familia yangu pia, tunakutana kufanya kazi pia, iko chini ya viongozi pale, ni familia yangu nyingine. Ila sababu mimi nina timu kubwa kama nilivyokuambia, nina watu wengi ambao huwa wananisupportigi, bwana, nina moja mbili tatu, tunafanyaje, tunafanya hivi hivi na hivi. Kwa hiyo V Academy pia ni familia yangu, lakini Shua ni studio ambayo iko inafanya kazi mambo ya video production pamoja na picha. Yeah. Kwa hiyo wanazingatia muonekano mzima wa picha and everything.
Alright. Okay.
Yeah.
Alright. Unafikiri kitu ambacho unakifanya this time, kwa maana ya kwamba R&B music ama mziki ambao unaofanya ni mziki ambao unafikiri unaamini kwa sasa hivi game ambavyo tayari limeshabadilika? Kuna watu wengine wanaamini kwenye mapiano, which is Chidi Benz anasema kwamba hajui ni aina gani ya music. Sawa, unaweza kuwa unaimba sana, lakini kuna watu wanaimba kawaida tu, wanaenda wana hit milestones na nini. Kwa upande wako unafikiri utabadilika maybe kutokana na soko ambavyo linaenda?
Unajua shida sio kwenda, unaweza ukaenda alafu ukaangukia pua pia. Kuna siku hizi watu wanajua muziki mzuri ni upi. Muziki wa makelele watu wanajua muziki wa makelele, na muziki mzuri wanajua ni muziki gani. Kwa hiyo nafikiri ukifanya sound kali ni itaishi. Muziki kama mapiano ni muziki mzuri na mimi pia nina ngoma ambazo ni mapiano ninazo na muda ukifika nitazitoa. Lakini nafikiri ukitoa sound ambayo inaweza kaishi kwa muda mrefu ni kitu kizuri zaidi, kwa sababu mapiano itakuja kwa muda itaisha. Muziki mwingine tena utakuja, do you understand? Kwa hiyo nafikiri ni swala tu la kutoa sound ambayo itaweza kuishi kwa muda mrefu. Mfano ukimwangalia kama kaka yetu Alikiba ni mtu ambaye ana legacy kubwa sana. Toka ameanza kufanya muziki wake mpaka leo ni mtu ambaye ameweza kumaintain kwa kipindi chote hicho hapo. Walikuja generation zikaondoka, zikaja zikaondoka, na yeye bado yupo. Kwa nafikiri ni kuwa na sound tu nzuri basi. That is very important.
Let's talk about Torture, one of the best song ambayo mimi nimeisikia. Ni ngoma ambayo kwa sisi Machizi Music ambao tunafahamu mziki mzuri, tunaenjoy sana kusikiliza mziki kama ule, right? Natamani kujua the idea behind ilikuwaje mpaka ukaandika Torture, mateso and all the stuff. What happened mpaka ukaandika ile ngoma?
By the way, kwanza nilifikiria kufanya wimbo wa heartbreaking song. Nilifikiria wimbo kutengeneza wimbo, lakini pia nitaka uwe wimbo wa kitofauti kabisa. And so nilikuwa natafuta beat mtandaoni, nikakutana na beat fulani ambayo inafanana kama mambo ya heartbreaking hivi. Kwa hiyo nikamcheck producer wangu Masha, nikamwambia bro, nina idea fulani nimeipata, nataka tufanye, njoo studio. Nikampa idea yangu, akapiga beat pale. Kwa wakati naiandika kwanza Torture unajua nimeimba lugha tatu. Nimeimba Kiingereza, nimeimba Kiswahili na Kifaransa. Hata inapoanza imeanza na Kifaransa kama ulivyosikia pale. Yeah. Kwa hiyo nilitaka idea ya kitofauti kabisa, na mtu ambaye alinipa hicho kitu ambacho nilikuwa nakitaka ni producer Masha. Yeah.
Right. Sometimes wanasema mziki unahitaji theme parts. Kwa mfano Diamond tunamwona the way ambavyo amesurvive, ametoka kwenye sijui Mbagala, unaona kabisa huyu mchizi alianza huku, sasa hivi amekuwa anabadilika yani, au sio? Kuna ile kuonewa huruma, lakini this time nyewe mnaanza alafu tayari mnakuwa kama mshajipata hivi. Hii ni sababu labda wanamuziki wengi wanafeli.
Hapana, unachotaka ni tuanze kuimba ni kwamba tunalalamika au yani?
No, yani kwa mfano naweza nikakwambia kuna mshikaji mmoja ana trend TikTok kama mlemavu hivi, si unamfahamu yule mchizi ana of course kipaji anacho.
Yeah, nishamjua, yeah.
Haya, mtu kama Founder, unaona maisha aliyotoka, eh? Mtu ametoka kijijini huko, like nitatokaje na nyimbo kama hiyo, lakini kuna ile theme pass wa Tanzania mara nyingi wamekuwa na hiyo. Nyie ambao at least mnajiweka klasi fulani, ni kama inakuwa ngumu sana kupenetrate kwenye game.
No, sidhani kama ni sababu, kwa sababu alafu hata siku hizi watu ukitia huruma watu hawakuangalii. Kweli. Watu ni kweli, lakini mimi nafikiri sound ndio kila kitu.
Nimekupa mifano boss.
Kila mtu ana jinsi ambavyo ameamua kujipeleka sokoni, na mimi kwa njia ambayo mimi nimeamua kujipeleka sokoni ndio njia ambayo mimi naifanya sasa hivi. Kwa hiyo sio kwamba labda nina maisha magumu sana au nina maisha mazuri sana, no, maisha yangu ni ya kawaida, namshukuru Mungu, lakini ndio jinsi ambavyo nimejiweka kuja sokoni hivi. Yeah.
Do you believe in stunt hizi kiki na nini? Tunaona watu wakubwa kabisa sasa hivi wanafanya kiki, mtu kama Hemed PhD, sijui akina Ludiva, ni watu ambao tayari wapo kwenye industry wamesha achieve mavitu kibao, lakini still wanafanya hizo stunt na nini. Wewe unaamini kwenye hizo issue?
Mimi binafsi siamini kama kiki ni kila kitu, japokuwa watu wanazifanya na kwa sababu watu kama hao ambao walikuwepo miaka ya nyuma wanatafuta jinsi ya kuendelea ku maintain kukaa katika sehemu ambako wapo, lazima vitu kama hivyo wavifanye. Ila kwa mimi ambaye naanza nikisema nije na kiki nitatrend, then baada ya muda nitapotea. Lakini nikija na identity yangu ya sound fulani au kwa kitu fulani, watu watanijua vile vile na ni rahisi pia ku maintain kukaa kwa muda mrefu zaidi sokoni. Yeah.
Wao wanaofanya kiki wao unawaambiaje?
Oh, sina cha kuwashauri zaidi ya kuwaambia tu waendelee kufanya wanachokifanya, wafanye wanachokiamini, kwa sababu kila mtu ana kitu ambacho anakiamini. Ila mimi siamini kwenye kick. Niliweza kufanya kiki lakini nimeona sio kitu kizuri.
Uliwahi kufanya kiki?
Nilitamani kufanya kiki wakati naanza, lakini nikaona mimi nimeanza zamani bro, nakumbuka wakati naanza watu walikuwa wanafanyishaga na Ibra.
Yeah.
Basi nilijipostigi sana huku picha yangu huku picha ya Ibra, na unajua zile. Lakini nikaona hai make sense na haina maana kwa sababu Ibra ni Ibra na mimi ni BOSSIGIA na identity yangu. So swala la kiki hapana, si shauri.
Okay. Hawa Gen Z ambao wako kwenye game, I mean hao ambao sizungumzii kwa maana ya umri, hao ambao wameanza game miaka hii miwili mitatu minne, unafikiri wanakuzidi nini wewe? Hawa hii ambao ndo generation yenu.
Unajua bro, kila mtu ana taste yake na kila mtu ana sound yake ambayo anaifanya. Kwa upande wao muziki ambao wanaufanya ni wakali, wanafanya vizuri, ni wakali. Ila mimi kwa upande wangu, kwa sound yangu mimi ni mkali sana. Mimi ni mkali sana kwa sababu ukizingatia mimi muziki ambao naufanya ni beat inapigwa kibongo flavor, lakini melody zangu ni za mbele. Alafu naimba Kiswahili. Do you understand? Kwa taste yangu ambayo naifanya na muziki ambao naufanya, I sound good. Mimi najiamini sana.
Kuna hapo kuna Dayo, kuna Ibra, kuna mshikaji mmoja ana dimples yule anajua sana yule. Who is that? Alimba like Snapchat.
Bruce Africa.
Yeah, Bruce Africa. Wewe unajiweka namba ngapi kwenye hao washikaji?
Mimi najiweka namba 1 kabisa.
Number 1.
Yeah.
Numero uno.
Kabisa. Na ukiangalia pia muziki ambao wanaufanya wao jamaa na mimi hapa, wote ni bongo flavor, lakini we have different taste. Taste tofauti na sound tofauti. Lakini nafikiri sound yangu ni kali zaidi. Yeah.
Umemtaja Alikiba, moja kati ya ma legend ambao ni kama unawa respect sana. Ni moja kati ya mtu ambaye amekuinspire kuingia kwenye game.
Ni kweli Alikiba ameni-inspire sana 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 in terms of maisha yake kwa ujumla, lifestyle yake, the way anavyoishi, anajiheshimu sana. Kwa hiyo ni mtu ambaye ameni-inspire kwa kiasi kikubwa sana. Namkubali sana yule bro.
Okay. So ndo msanii wako namba 1 kibongo bongo.
Kabisa.
Right.
Yeah.
Ikitokea unatakiwa uwe under the record label ya Alikiba, would you be ready?
Hapo inategemea na makubaliano, ideas zikija tukakaa mezani tukaangalia kama iki make sense, tunajua tunafanyaje kazi, hakishindikani kitu. Cha msingi ni makubaliano tu. Yeah.
Na sio tu Alikiba, pia uko tayari kufanya kazi label.
Yeah, management yoyote ikija ikitaka tufanye kazi na sisi, tutakaa mezani, tutajadili, tutaona tunafanyaje kazi. Kama likiwa sawa tutafanya, tukiwa hatuko sawa tuwezi tukafanya kazi.
Okay.
Yeah.
Sana sana kwenye kujadili hapa mnajadili nini, pesa au
Hapana, pesa sio kipaumbele, cha msingi ni jinsi ya kufanya tu kazi. Mienendo ya kazi, kwa sababu muziki una vitu vingi. Kuimba peke yake haitoshi, wala pesa peke yake pia haitoshi. Kwa hiyo ni jinsi ya kufanya kazi. Tukiwa tumekubaliana na timu yangu, basi tutafanya kazi. Ila kama tukiwa tuko sawa, tuwezi tukafanya kazi.
kuna huu msemo kibongobongo anasema kwamba dada zetu wa town hapa waga wana huruma sana, sio? Na sio tu huruma, yani mtu kwa ushaonekana umejitafuta huko umehaso, sasa hivi BOSSIGIA anatoa ngoma kali zinaenda, wao wanakupokea, ni very simple, kirahisi sana. Umeshakutana na hizo changamoto na unakabiliana nazo vipi kama zikija?
Kupokea kinamna gani yani?
Kwa maana ya kwamba kujiweka, yani kujua dada, kujiweka kwako yani it's easy.
Unajua bro, nikwambie kitu kimoja. Hata kama sio mimi, wanawake wanapenda mtu mwenye wanasema awe na status fulani. Ukiwa na status, wanawake wana tabia ya kujiweka. Kwa hiyo sio mimi tu, hata watu wengine ambao labda wana kitu fulani, wadada wa mjini siku hizo unawajua wapo. Lakini mimi binafsi naangalia kitu ambacho mimi nakihitaji na nina discipline sana, na sio mtu wa kwa sana na wanawake, yani sio vitu vyangu kabisa hivyo.
Ushawahi kucrush na dem gani ambaye ni maarufu?
Sijawahi kutamani kuwa na demu maarufu kabisa. Haki ya Mungu sijawahi.
Unajua kuangalia hata bongo movies nini?
Naangalia lakini sijawahi kutamani kwamba natamani kuwa naye kwenye mahusiano. Hapana, sijawahi. Sijawahi kutamani mtu maarufu kabisa.
Na wewe huwezi date mtu maarufu?
Siwezi, haiwezi kutokea.
Bana.
Kabisa.
Mtu yote kaja na DM yake hapo, da, mimi bana nakuelewa.
Siwezi.
Hata ile one night stand nini?
Sio vitu vyangu bro hivyo.
Wewe vitu vyako ni nini mzee wangu?
Mimi napenda muziki kaka. Sio kwamba labda sipendi mahusiano, no, mimi nina mahusiano na mtu ambaye ninaye ambaye ninampenda na yani hainizuii kufanya kuwa yani kuwa na mahusiano yangu hainifanyi sasa mimi tena niwe huku niwe, no. Mimi niko very loyal kabisa.
Okay.
Yeah.
Alright. Katika wasanii wa R&B kulikuwa kuna Steve R&B, kulikuwa kuna Ben Pol, Juma Jux. Tunawaweka hawa watatu kwa sababu wamekaa kwa muda mrefu sana kwenye game ya R&B. Wewe katika wale nani ambaye unamkubali zaidi?
Jux namkubali sana. Namkubali sana kwa sababu Jux ana taste fulani hivi ya tofauti sana. Namkubali sana Jux. Jux mkali.
Alright. Nafikiri kuna namna game ya R&B imerudi nyuma baada ya kina Jux kuamua kubadilika na kufanya muziki mingine.
Yeah, amerudi nyuma kwa kiasi kikubwa sana kwa sababu ukizingatia hapa nyumbani wasanii wa R&B ni wachache sana. Ni wachache sana. Kama sasa hivi kwenye new generation tupo wachache ambao tunafanya hii sound. Mimi hapa, Trayzor pia anafanya R&B. Kwa hiyo ni wasanii wachache sana. Kwa hiyo inabidi watu waupe sana nafasi muziki huu.
Okay.
Yeah.
Huwa inakukata unavyoona mtu idol wako kama Jux anabadilisha sound yake, sound ambayo tumempokea hivyo na R&B, alafu sasa ana change.
No, in a business way sio kitu kibaya kwa sababu muziki kama hivyo ni biashara na yeye anaangalia market yake na mashabiki zake wanapenda kitu gani na anawapa kitu ambacho wanakihitaji wao. Kwa hiyo kibiashara sio mbaya wala hainikati kwa sababu yeye anafanya kazi na timu yake na wanafanya kitu ambacho wanaona kuwa ni sahihi. Yeah.
Okay. Collaboration zinakuja.
Of course zipo collaboration, zipo na wasanii wakubwa wengine A-list, wengine ni wa kawaida. And by the way nafikiri mwakani tutakuja na EP hapo, kutakuwa na collaboration humo ndani watazisikia.
Okay.
Yeah.
Alright. Heartbreak na nyimbo za mapenzi zaidi zimekuwa ni ndo identity yako. Unaweza ukapinduka pengine tutegemea utakuja na ngoma nyingine.
Mimi na inspiration songs bro zipo nyingi sana ndani na kama nilivyokuambia ni swala tu la muda. Mimi naangalia market yangu sasa hivi nataka kitu gani na wapo kitu ambacho nakihitaji. So ikifika muda wa kutoa inspiration song basi nitazitoa, lakini nafanya sound ya kila aina. Nafanya sound hata ukiangalia muziki ambao nimeshaitoa pale kuna sound tofauti tofauti, yani sifanani. Mfano kama Te Amo haifanani na Torture, si ndio? Mfano kama Torture haifanani na Drunken. Kwa hiyo ni sound tofauti lakini ni mtu mmoja.
Tuzungumzie Torture kidogo hapa wakati tunamalizia. Natamani kufahamu yale maneno ya Kifaransa pale mwanzo wakati tumeanza. Yale wewe uliandikiwa au Kifaransa kipo?
Kifaransa sikifahamu sana, ila mimi uandishi wangu nikiwa natengeneza muziki huwa natengeneza kwa melody. Kwa hiyo napita melody then baada ya hapo natafutia maneno nawekea juu yake. Kwa hiyo nilivyo record melody pale nikafikiri mbona kama melody hizi kama ni za Kifaransa zinakuja hapa. Kwa hiyo nikatafuta maneno ya Kifaransa, neno la Kiingereza, nikapata neno la yani mimi ni strong, yani mimi ni jasiri. Nikafikiria niweke neno gani kwa Kifaransa, nikapata neno la ndio hiyo je suis très fort. Maana yake ni I'm very strong. Kwa hiyo je suis très fort sikatai, mimi ni strong sikatai, ila mapenzi yananipa uoga.
Je suis très fort sikatai, ila mapenzi yananipa uoga.
Yeah.
Nakosa raha walai, bila wewe siwezi wali bila mboga.
Yeah.
Eh bana, Torture hiyo hapo. One of the best song. Yaani mtu kama hujaiangalia unaweza ukaangushikia pale kwenye Instagram yake, ukapita hapo ukaiona hiyo kazi ya Torture. Hivi mapenzi ambayo yamekutesa pale ni vipi yani?
Yaani pale ninachomaanisha ni kwamba nimeshawekeza time and everything kwako, nimeshafanya kila kitu kwako, lakini hujawahi ku appreciate na kuheshimu, naambulia tu maumivu. Kwa hiyo ni kama unanitocha, unanimaliza. Yeah.
Na ushapitia hiyo situation?
Nishaumizwa sana ndugu yangu. Lakini
Oh yeah. Hebu tuwahadithie kidogo kitu ambacho for real yani ni kweli kabisa iliwahi kukutokea. Unajua zile situations za kuumizwa na mapenzi yani mpaka like hauwezi kufanya kitu chochote yani. Yani for real ile mpaka uli experience sasa machungu ya mapenzi.
imesha kutokea kabisa tena, nilitokea na mwanangu kabisa wa karibu kabisa, alicheat na demu wangu na girlfriend wangu kabisa, alicheat naye na nilijua, na baada ya kujua na walikubali kweli. Kwa hiyo hiyo ni story ambayo ipo kweli, japokuwa kwenye Torture pale sijaimba hiyo story kwa sababu nishasahau, ni muda mrefu, lakini iko kitu kisha kunitokea. Yeah.
Bana, shukrani sana kwa time yako. Nafikiri tumeongea kila kitu au kuna kitu tumeacha mzee?
Tumeacha kimoja, mimi naomba watu wanisupport. Instagram natumia BOSSIGIA, BOSSGIA, TikTok BOSSIGIA, YouTube pia BOSSIGIA. Naomba mnisupport kupata good sound. Big love.
Kabla tujaondoka tusikie tena Torture, tusikie my best song Te Amo.
Unapenda sana Te Amo, eh?
Naipenda sana, shika mic.
Okay.
Baby, darling, Sinakupenda vile nawe unajua, wenye wivu vile wanajisumbua, moyoni uvimbe baby, karibu kuchua, baby darling.
Yeah, that is Te Amo, nilifanya na Up, it's a very good sound. Inaomba mashabiki wa stream kwenye digital platform zote wataenjoy muziki mzuri. And Torture, ngoja nikupe verse moja, nasema:
Maisheri koko nangai, penzi umetia doa, niridhani tile dai, mboni umeitoboa, nisione mama, nisione tena, nisione, nikome mama, ukaona vyema, nikome.
Yeah.
Bana, ulikuwa ni wasaa mzuri sana kuzungumza na mmoja kati ya washikaji ambao mimi nawashabikia, yaani mimi ni shabiki yao, Bossigia tena.